Siku zingine huwa naenda shuleni kwa miguu, baskeli ikawa imeharibika. Hiyo ni mojawapo ya changamoto mimi kukosa masomo na kuchelewa shuleni. Wakati mwingine umeambiwa na walimu kurudi shuleni saa 10 kwenda kusoma. Sasa kufika nyumbani inakuwa ni usiku sasa. Unaweza hata ukapata matatizo mbalimbali kama vile unabakwa, na lenyewe hiyo ni changamoto yani inayonisababisha hata unaweza ukafikiria kabisa ukaacha shule.
Wakajitolea wananchi wenyewe kusomba mawe, mchanga, matofali. Walijitolea wafugaji wa ng'ombe, kila mmoja mmoja alikuwa akitoa mfuko mmoja, na wananchi walichangia pia na wenyewe wakatoa, kila mmoja mmoja akawa analeta mawe kumi kumi kila mmoja mmoja, kwa sababu ya changamoto ya usumbufu wa watoto kwenda umbali mrefu. Na kweli zoezi hiyo tulilifanya mpaka kuanzia kwenye msingi hadi mpaka tukafika kwenye lenta. Mpaka sasa tumeshamaliza madarasa matano na chumba kimoja na nyumba moja ya mwalimu. Changamoto ambayo ipo tena ambayo tunategemea tena wananchi wamesomba mawe ili tuweze kujenga maabara. Tunaiomba sana serikali iweze kutusaidia ili kusudi kutuharakisha kutupa msaada zaidi ili ziweze kupauliwa zile nyumba.
Tumetenga fedha katika sekta ya afya, sekta ya elimu msingi pamoja na sekondari kuhakikisha kwamba tunapunguza au kuondoa kabisa hiyo miradi ambayo wananchi wameshatumia nguvu zao bado haijakamilika, ili tuweze kuikamilisha na hali halisi ya utekelezaji iweze kukamilika na miradi hii iweze kutoa huduma kwa wananchi.